Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Napenda sana kuwakaribisha kuangalia channel yetu, tuweze kuangalia mishono mizuri ambayo ya kupendeza, na siku ya leo tutadili sana na mishono ya jeans. Kwa hiyo niambie hapo chini unapenda jeans za aina gani? Kuna boyfriend jeans, kuna skin jeans. So niambie unapenda jeans za aina gani? Na kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, kwa sababu TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri ya kisasa ambayo mishono hii inatoka na mishono ambayo inapendwa sana tunakuwekea hapa. Siku ya leo nimeweka jeans kutokana na kuwa jeans ndiyo muonekano watu wengi ambao wanapenda. Kwa hiyo nikaamua niweke jeans, lakini pia tutaweza kuona full jeans, lakini pia tutaweza kuona jeans peke yake tupu. Twende pamoja tuangalie video hii mwanzo hadi mwisho. Na pia nahitaji comment kwenye video hii na like, na pia unaweza ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Aina yoyote ya mshono utakao kuwa umeupenda katika video hii, tafadhali naomba weka comment yako hapo, ikiwa ina vikopakopa vingi au vimoto, au pia unaweza ukaandika chochote kile ili tujue kabisa watu wetu mnataka vitu vya aina gani. Lakini kama utakaa kimya, inamaanisha kwamba sijakuelewa, inamaanisha kwamba hujapenda mishono yetu ama umependa mishono yetu. Lakini utakapokuwa una comment, basi moja kwa moja najua mishono ambayo nimeiweka hapa imeweza kukufurahisha. Nataka tuzungumze kuhusiana na swala zima la jeans, kuonekana kwamba jeans siku hizi inapendwa sana, na ndio maana tumeweka jeans kwa sababu TZ Fashion sisi tuko hapa kwa ajili ya kujifunza mambo ya fashion. Sio tu kuonyesha mavazi mazuri ila au mishono mizuri, ila pia tupo kwa ajili ya kujifunza. Tunaenda na fashion, lakini pia tunapata bahati ya tunapata nafasi ya kujifunza, na pia tunafundisha jinsi ya kuweza kudesign. Kwa hiyo kama wewe ni designer, video hii inakuhusu sana. Utaweza kujionea, kujifunza zaidi. Unakuta kuna mtu anaweza kudesign lakini baadhi ya vitu kidogo kidogo hawezi kuvijua, anahitaji kujua kwa undani zaidi. Lakini pia kama wewe ni model, unapenda kuwa model, yani inamaanisha kwamba wewe ni model. Kwa hiyo siku zote ni model, lazima uwe unajua kupangilia rangi za nguo, unajua jinsi ya kuvaa nguo vizuri na ukapendeza sana kwa sababu wewe ni model. Na hapa TZ Fashion tupo kwa ajili hiyo ya kuweza kuwafundisheni nyie jinsi ya kuweza kudesign, lakini pia jinsi ya kuweza kupangilia mwili wako na nguo ambazo utakavyovaa, kwa sababu tunaweka nguo za watu wote. Tunaweka nguo za watu wanene kwa sababu pia watu wanene wana styling zao za nguo. Kwa hiyo tunaweka nguo za watu wanene, tunaweka mishono ya watu wembamba, tunaweka nguo ya watu wa kawaida, lakini pia kwa muonekano wa rangi. Kuna watu ni rangi zao, kuna watu ni weusi sana, kuna watu ni maji kunde, na pia kuna watu wako brown color. Kwa hiyo yani, kuna wengine ni weupe. Kwa hiyo hapo unatakiwa kuangalia mwili wako na rangi ya nguo ambayo unavaa, sio unavaa tu nguo. Yani unatakiwa kuangalia na rangi ya nguo ambayo unayovaa. Na pia kwa wale ambao wako katika wedding, maybe let's say umepewa dress code, upo katika sherehe, umeenda katika wedding au unataka kwenda katika wedding, then umepewa dress code na hujui utavaa dress code unaipataje, basi TZ Fashion tupo hapo kwa ajili yako. Tutakuelekeza jinsi ya kuweza ku design hiyo dress code yako. Lakini kwa wale ambao wanakaribia kuingia kwenye harusi, kwenye ndoa namaanisha, maybe wewe ni bibi harusi, then unataka kupangilia rangi za ukumbi pamoja na vazi lako, lecture party au ni send off au ni harusi pia. Wengine harusi wanavaga nguo tatu, wengine nguo nne. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa ajili ya kupangilia wewe jinsi ya background yako itakavyokuwa kwenye harusi yako, na pia na muonekano wa dress ambayo utakayokuwa unaichagua. Ila ukipendelea sana kutumia kitenge ambacho kinachanganyiwa na vitambaa plaining fabric zile ya vitambaa plaining.
Inakuwa inapendeza sana. Unaweza pia katika kile kitambaa chako plain ukaweka na mshipi ndani, ikawa ina muonekano mzuri kabisa. Ukiweka XX unaweza ukachanganya hivyo. Unaweza pia ukaweka lesi katika nguo yako ya wedding na ukapendeza sana na ukawa umevutia sana katika muonekano. Kwa hiyo kama unataka chakula cha mishono, basi mpendwa wangu, hapa sisi tupo kwa ajili yako kukupa wewe chakula cha mishono ili uweze kuona mishono mizuri kabisa ya kisasa, lakini unapata bahati ya kujifunza. Kama kuna aina yoyote ya mshono unaotaka, basi naomba weka comment yako hapo chini, niambie unataka mshono wa aina gani. Leo nimeweza kuweka skin kutokana watu wanapenda sana kuvaa skin, na skin huwa zinavaliwa sehemu yoyote ile. Unaweza kuingia katika mkutano na skin, unaweza ukaenda ofisini, unaweza ukaenda chuo kwa wale ambao wanaenda chuo, unaweza ukaenda chuo na skin na ukapendeza sana. Ama pia boyfriend jeans. Unaweza kwenda na mavazi haya boyfriend jeans na ukaona muonekano mzuri sana wa kupendeza. Ila skin unaweza ukavaa skin na viatu vya high heels, au unaweza ukavaa skin na raba na ukapendeza sana. Kwa hiyo skin inaingilia na raba, skin inaingilia na high heels. Tukizungumzia kuhusiana na mashati ya juu, unaweza ukachomekea au usichomekee, jinsi vyovyote vile inaenda. Ukichomekea ukiweka na mkanda inakuwa ni vizuri zaidi, unakuwa unapendeza sana. Lakini kama utakuwa umechomekea alafu hauna mkanda, itakuwa inapendeza, lakini haitapendeza sana kama utakapokuwa umeweka mkanda. Tena zingatia sana mkanda utakaokuwa umefunga uendane na viatu ambavyo utakuwa umevaa, kwa sababu utakuwa umematch. Au let's say wewe uko ofisini then umevaa shati, unaweza ukachomekea ukavaa na raba mkanda wako ukapendeza sana na ukawa na mvuto sana. Tunaona kama hapo hajaweka mkanda, lakini amekuwa na muonekano mzuri. Skin yake inakuwa haija, yani ipo juu juu, yani skin inakuwa haijafika mpaka chini na amekuwa na muonekano mzuri. Au mwingine hiyo hapo unaweza ukavaa skin nyeusi na swaga kama hivyo, unakuwa una looking very nice, unapendeza sana katika muonekano wa jeans. Hata jeans unaweza kwenda nayo sehemu yoyote, beach unaweza kwenda na jeans na ukawa na muonekano mzuri. Tunaona kama hapo ameweza kupendeza sana katika muonekano. Tunaona kijani ipo kwenye shati, pochi pamoja na kiatu, na pia kuna Big Mac kama hizo. Lakini pia ukiachilia na Big Mac bado kuna jumpsuit za jeans ni nzuri sana, zina muonekano mzuri. Hivyo mimi asanteni sana kwa kunisikiliza. Mimi sina la ziada, nawapenda sana vipenzi vyangu. Naombeni endeleeni kulike, kucomment na kushare video zangu. Bye bye, tukutane wakati mwingine.